Sheria hii imeanzisha mfuko wa fidia ambao unashughulikia masuala ya fidia kwa wafanyakazi waliopo katika sekta ya umma na binafsi Tanzania bara ambao wataumia au kuugua ama kufariki kutokana na kazi wanazofanya kwa mujibu wa mikataba ya ajira zao. Mfuko huu umeanza kazi rasmi tarehe 1 Julai mwaka 2016, ambapo waajiri katika sekta binafsi wanachangia 1% na sekta ya umma 0.5%, na mfuko huu umeanza rasmi kulipa mafao ya fidia kwa wafanyakazi wanaoumia au kupata maradhi wakiwa kazini kuanzia tarehe 1 Julai mwaka 2016. Kupitia mfuko huu, utaratibu wa kupata huduma za fidia umerahisishwa sambamba na mafao kuboreshwa kwa kiwango kikubwa.
Katika ajali hizi mbalimbali zinazowapata wafanyakazi kazini, wapo wanaopoteza viungo vya mwili, kwa maana wanapata ulemavu. Sasa inabidi wapate viungo bandia ili maisha yaweze kwenda. Je, serikali sasa iko tayari kuweka sheria ili waathirika wa ajali hizi wapatiwe viungo bandia bure? Kumekuwa na usumbufu mkubwa sana katika malipo haya ya wafanyakazi wanaoumia kazini. Je, serikali sasa iko tayari kuweka utaratibu mzuri ili wanaopata ajali kazini na kupoteza viungo na kupoteza uwezo wa kazi waweze kupata malipo yao haya ambayo ni sehemu ya faraja katika maisha yao?
Katika swala lake la msingi ameulizia kama tunaweza tukatunga sheria ambayo itawarahisishia au wanaopata matatizo wakiwa kazini kupata viungo bandia vya bure. Mheshimiwa Naibu Spika, labda tu nimuondoe wasiwasi Mheshimiwa mbunge, kwa sasa hakuna haja ya kutunga sheria nyingine kwa sababu sheria iliyopo ndicho ambacho imekuja kukiaddress. Sheria yetu ya sasa ya Workers Compensation Act kazi yake kubwa ni pamoja na kucure mischief ambayo ilikuwa inatokana na sheria iliyopita, ambapo katika sheria ile iliyopita, Mheshimiwa Naibu Spika, fidia yoyote ambayo ilikuwa inalipwa maximum payment ilikuwa ni shilingi 108,000. Lakini kutokana na maboresho ya sheria hii sasa inakuja kuyajibu hayo matatizo ambayo yalikuwa yakisababishwa na sheria iliyopita, kiasi kwamba wafanyakazi wengi walikuwa wanaumia, lakini malipo yao yalikuwa sio stahili na yalikuwa hayaendani na ile jeraha ambayo amelipata. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, ni kuondoa hofu tu kwamba sheria ipo na itaendelea kutekelezwa, na kwa sasa kwa sababu ndo kazi imeanza hii, WCF ndo wenye jukumu la kufanya hiyo. Lakini la pili, Mheshimiwa Naibu Spika ameuliza kuhusu usumbufu wa malipo, na nimuondoe hofu pia kwamba mfuko huu ambao umeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2008 umeweka utaratibu mzuri wa malipo ya namna gani malipo yatafanyika ikitokea mtu amepata matatizo akiwa kazini. Na kwa sababu mfuko umeanza kazi tarehe 1 Julai mwaka 2016, kwa maana kuanza kulipa fidia, nimuondoe hofu tu kwamba wenzetu wa mfuko wamejipanga vizuri kuondoa usumbufu na kuhakikisha kila mtu ambaye amepata majeraha akiwa kazini anashughulikiwa ipasavyo.